Ushauri huu umetolewa na wauzaji wa vifaa vya shule kwenye soko la Ilala Mchikichini walipotembelewa na EATV mapema leo, huku wakielezea biashara hiyo kwa sasa.
Wakija mapema watapata bidhaa mapema, tena kwa bei nafuu. Unajua machinga akiona mrundikano naye anakomaa bei. Bora wawahi kufika, wafanye manunuzi, shopping zao za watoto kwa bei nzuri, waende nyumbani waandae watoto, waende shule kwa mapema zaidi na uniform zao. Vitu vipo.
Tu kama kuna mtu bado hajakamilisha vifaa vya mwanafunzi wake, basi aje kufanya mapema ili kuepuka ule usumbufu wa siku zile za mwisho, kwa sababu zinakuwa na kurupushana kidogo. Ila ukifanya shopping mapema unakuwa unamaliza mahitaji yako mapema bila usumbufu wowote. Haswa unapata vitu vizuri ambavyo unachagua mwenyewe, yani kuliko kipindi hicho kikifika unanunua tu chochote kile, kwa sababu muda umeenda na natakiwa lazima uende nacho mtoto aende shule.
Aidha, wamewashauri wazazi kutopenda vitu vya bei rahisi kwani havidumu kwa muda mrefu.
Yaani wito wangu mimi, tupambane, tuna hali ya hewa iliyokuwepo, kwa sababu mtoto anataka aende shule, pambana mradi mtoto aende shule, aweze akavaa nguo ya kawaida akaenda shule. Lakini mradi apambane mzazi, nguo shilingi 6,000 aje nguo nzuri anunue shilingi 6,000, lakini inakuwa nzuri. Lakini sio nguo anakuja kuna shilingi 5,000 ambapo sio nzuri. Kwa hiyo nguo nzuri labda shilingi 7,000. Unaona kama nguo kama hizi hapa, simuona hizi hapa. Hii ni nzito. Hii ni shilingi 7,000. Lakini wewe utakuta nzito hii anakuambia na shilingi ngapi? Na shilingi 6,000. Na uweze kumpa kwa sababu ya jumla na shilingi 5,500. Akifika 6,000 uweze kufanya, uweze kumpa. Akifika 7,000 kidogo unampa naye angalau na 1,500.
Wanakuja moja moja, ila kibaki wiki moja, kwa sababu Watanzania wengi saizi wameelimika kuhusu biashara ya nani, kuhusu elimu, kwa sababu anaweza kujibana kwenye siku Krismasi asile, labda kwenye nani mwaka mpya asile, lakini kwenye mtoto wake kumsomesha shule, hususan watu wa mkoa wa Dar es Salaam wameelimika, napeleka watoto wao wengi shule.
Ukinunua vifaa mapema vya wanafunzi itakusaidia wewe kupata kitu ambacho unahitaji, lakini endapo utachelewa itakulazimu ununue kilichopo na kupelekea usipate kitu chenye ubora. Nikiripoti kutoka soko la Ilala hapa jijini Dar es Salaam, jina langu Mariam Shabani wa EATV.